Usiku wa kuamkia leo, moja kati ya tukio kubwa kwenye tasnia ya burudani ni kuhusiana na sherehe za kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Tanzania Sweetheart, namzungumzia Wema Sepetu. Huyu hapa ni Miss Tanzania kwa mwaka 2006, lakini pia kwa muda mrefu sana amekuwa ni mwigizaji mzuri katika tasnia ya filamu hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa jana alikuwa anasherehekea miaka kadhaa ya maisha yake hapa duniani. Aliwaalika mastaa mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, na kama tunavyojua kwamba Wema Sepetu pia ni superstar, au sio? Madamu Wema amewaalika watu wengi sana ambao pia walijitokeza kwenda kucelebrate maisha yake siku ya jana. Lakini kuna matukio kadha wa kadha ambayo pia yalichukua nafasi pale kwenye sherehe zile. Kwenye wakati watu wana celebrate vitu mbalimbali viliweza kuchukua nafasi pia. Moja kati ya tukio ambalo limemake headline ni ile kauli ya mama yake Wema Sepetu kuhusiana na mahusiano ya mwanae pamoja na Whozu Chibaba. Mamake Wema Sepetu ameweka wazi kwamba hafurahishwi na mwenendo mzima wa maisha ya binti yake, kwani mahusiano ambayo yako nayo this time hajawa rasmi, kwa maana ya kwamba Wema pamoja na Whozu hawana ndoa. Hivyo amemtaka Whozu kwenda kujitambulisha rasmi nyumbani kwake na ili aweze kukabidhiwa sasa jiko rasmi, kwa maana ya kwamba Whozu na Wema wawe mke na mume rasmi kabisa kwa kufunga ndoa. Sambamba na hilo pia tumeshuhudia Nandy the African Princess pamoja na Ruby wakiimba kwa pamoja stejini wakati wanamwimbia Wema Sepetu wimbo wa birthday. Matarajio ya watu wengi ni kumuona Nandy na Ruby wakiwa hawaelewani kutokana na ushindani ambao wako nao kwenye game ya muziki. Tunatambua kabisa kwamba Ruby na Nandy ni wasanii ambao wametoka katika generation moja. Wakati Ruby anafanya vizuri ndipo ambapo Nandy pia aliibuka na kuendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa kutokana na notions za watu mbalimbali huwa wanatarajia kumuona Nandy na Ruby wakiwa kwenye beef, kwa maana ya kwamba hawaelewani, lakini jana wameweza kwa prove wrong watu wengi kutokana na kile ambacho wamekifanya pale kwa stage. Wamemwimbia Wema Sepetu kwa pamoja, na swala hilo limeweza kumake headline kwa sababu pale alikuwepo Ruby, alikuwepo Nandy, alikuwepo Hamisa Mobetto pamoja na Lulu Diva, na kwa pamoja wamemwimbia Wema Sepetu na kumtakia maisha marefu zaidi hapo ulimwenguni. Lakini pia kitendo kingine ambacho kimechukua nafasi ni wakati Ruby ameenda kwenye kiti cha Aunt Ezekiel, pale mezani alipokuwa amekaa Aunt Ezekiel, Ruby alienda na kwenda kumpa salamu. Tunatambua pia Kusah alikuwa ni mpenzi wa Ruby na walibahatika kupata mtoto mmoja. Sasa baada ya kuachana, Kusah this time yupo na Aunt Ezekiel, pia amezaa naye mtoto. Sasa Aunt Ezekiel na Ruby ni mtu na mke mwenza tunaweza tukasema, lakini sio mke mwenza, ni mtu ambaye wameshare bwana, kwa maana kwamba ex wa Ruby ndio bwana wake na Aunt Ezekiel. Matarajio ya watu wengi pia ni kuwaona watu hawaelewani, lakini pia kupitia sikukuu ya kuzaliwa ya Wema Sepetu basi wamewa prove wrong watu wengi sana, kwa sababu wamepeana hai. Lakini pia Ruby alisikika akisema kwamba Aunt Ezekiel ni sister yake, lakini pia ni kwa sababu tu alikuwa amechoka. Waandishi wa habari wangeweza kushuhudia vitu vingi sana, lakini kwa sababu ya uchovu hicho ndicho ambacho kiliweza pia kuchukua nafasi. Ruby ametoka alipokuwepo kaenda mpaka Aunt Ezekiel alipokaa, amemuongelesha bila shida yoyote, na hicho kimetafsiriwa ni kitu kizuri. Upendo umetawala pamoja na amani ndio kitu ambacho kimechukua nafasi pale. Tukio jingine kubwa ni Haji Manara pamoja na Gigy Money kwenda kumzawadia Madamu Wema zawadi pale stejini. Pia imeonekana kwamba ni kitu fulani ambacho kimeibua hisia za watu wengi, kwani watu walikuwa hawajawahi kusanuka kwamba Haji Manara pamoja na Gigy Money ni ma best friend, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wana ukaribu, pia ni watu ambao wakikutana ni amani tu ambayo inatawala na upendo ndio unatawala. So kupitia sherehe ya Madamu Wema Sepetu basi tumeweza kushuhudia vitu kama hivyo hapo. Nini maoni yako kufuatia yale yote ambayo yamejiri pale kwenye sherehe za sikukuu ya kuzaliwa kwake Wema Sepetu pale Mbweni jijini Dar es Salaam? Kwa maana ya kwamba kumshuhudia Nandy pamoja na Ruby wakiimba stejini kwa pamoja, lakini pia kumshuhudia Ruby kwenda kumuongelesha Aunt Ezekiel, lakini pia kumuona Haji Manara pamoja na Gigy Money wakiwa karibu na wakiwa na furaha pamoja na tabasamu tele. Dondosha komenti yako hapo chini. Hii ni VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Instagram tunapatikana at VOT_media, lakini pia Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hawa wanatupa nguvu mndani, ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa.
Na ukifika pale utapata duvet, carpet, blanketi, lakini pia kuna furniture mbalimbali ambazo ni maalum kutumiwa nyumbani pamoja na maofisini. Mtumie Mama Sabrina Fashion ili uweze kuishi kijanja hapa town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.